E bana, mambo vipi? Dini zetu zinapinga sana haya mambo, lakini watu wameshindwa kabisa kujizuia na kujificha, kwani wanaume kwa wanaume wako na tabia ambazo sio nzuri, especially upande wa kushoto huyu anamuita Noeli, upande wa kulia wanamuita Ben Kinyaia. E bana, Noeli ni mmoja kati ya stylish ambaye anatumika sana na mastaa wakubwa kama Diamond Platnumz, Zari, Tanasha. E bana, kama ni crew nzima ile ya Wasafi basi wanamtumia Noeli. Noeli huwa anatumika kama stylish wa pale kwenye kundi zima la Wasafi. Bana, Noeli amekuwa akiwa anazunguka na wanawake wakubwa na wanawake ambao wana pesa nyingi sana. Ukimwangalia Noeli upande wa kushoto ni mwanaume kabisa mwenye utimamu, lakini upande huu wa kulia ni mwanaume anayevaa t-shirt za pink. Huyu ni mwanaume ambaye tunaweza tukasema kwamba mwanaume ambaye ameamua kuudhirisha umma. Baadhi ya mahojiano yaliyofanyika na kimoja kati ya televisheni kubwa hapa nchini, basi Noeli alijaribu kujitetea kwamba ana mwanamke na anampenda, lakini la hasha. Noeli ni mmoja kati ya mtu ambaye analipwa pesa nyingi sana kwa ajili ya tabia yake anayoieneza. Ya tabia ni ya ushoga. Bana, mwanaume huwezi kuwa anakaa na wanawake kwa muda mrefu bila content yoyote. Je, kusikia Noeli ana mtoto bila point yoyote? Yeye point yake ni kujidai kwamba anatafuta pesa kupitia njia ya stylish. E bana, epuka sana kumweka mwanao katika makundi ambayo anaweza kumsababishia yeye kama yeye kujifunza vitu ambavyo sio vizuri, mfano ushoga bana, na mengine mengi ambayo kusikiliza channel yetu. Bye bye for now. In Harmonize News.